Kitabu cha hukumu, liandike
Liandike kwa kitabu cha uzima.
kwa kitabu cha uzima.
Niongoze kuanzia leo, nitangulie popote niendapo Yesu.
Niongoze kuanzia leo, nitangulie popote niendapo Yesu.
Nimepeana maisha yangu kwako,
Ninapeana maisha yangu kwako kuanzia leo.
na kuanzia leo nikubali kuwa mwana katika ufalme wako Yesu. Nikubali kuwa mwana katika ufalme wako Yesu.
Nikubali katika kuwa mwana mfalme,
Katika ufalme wako
katika mfalme wako Yesu.
Yes. Sasa kuanzia leo,
Sasa kuanzia leo,
shetani na kazi zako
shetani na kazi yako nimeziacha, nimekukataa,
nimeziacha, nimekukataa, nimehama kwa ufalme wako shetani, nimehama kwa ufalme wako shetani,
Nimehama kwa ufalme,
nimehama kwa ufalme wako
nimehama kwa ufalme wako shetani,
shetani, na nimeingia kwa ufalme wa Mungu
na nimeingia kwa ufalme wa Mungu katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu. Acha nikuombee. Baba wa mbinguni, katika jina la Yesu Kristo, ndugu huyu Samueli ameamua na moyo wake mwenyewe kuingia katika ufalme wako Baba, na hivi sasa tunampeana mikononi mwako Roho Mtakatifu, maana wewe ndiwe uokoae kwa neema yako Yesu, na umeona ni vyema kumwokoa huyu ndugu Baba. Tunasema ni asante na tunashangilia kwako Bwana. Ninamtoa katika laana za kikwao, ninakata kila mahusiano ya kijamii ya kwao, ninavunja kila madhabahu ambayo alikuwa amemfunga kutokana na kukataa kuokoka. Na sasa Baba, ninamkabidhi mikononi mwako, ninamfunika kwa damu yako Yesu, ninamfunika kwa damu yako takatifu Yesu Kristo. Ninaomba Baba wa mbinguni ukamshike mkono, ukamzingire na wako Bwana.